Dito, vipi? Mbona uko huko? Njoo basi. Dito, una matatizo gani wewe? Ha? Aka? Una maneno mazuri sana pale tunapokuwa pamoja mimi na wewe. Unaongea maneno matamu sana. Ama hakika haya maneno yanakuwa faraja katika maisha yangu. Leo hii Ditu umekuja kuthibitisha ule msemo ambao unaosema kuwa siku zote wanawake walimwao ni vipofu, si ndio? Macho yangu hayataki kuamini nini kinachotokea mbele yangu. Umeamua kunionyeshea mwanaume mbele ya macho yangu, si ndio? Kwa nini hukuniambia tangia ulivyokuja pale nyumbani? Niongeze. Twende nyumbani.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa ashfa mchumba wangu tukaweza kukutana tena kwa mara nyingine.
Alhamdulillah.
Kikubwa unaona utakuwa unajiuliza kwa nini nimekuita kwa haraka kiasi hiki. Siku ya leo ama usiku huu wa kuamkia leo sijalala vizuri kabisa. Nimekuwa mtu wa kuweweseka. Hizi ndoto zimefululiza tu kukuota wewe kwenye hii. Yaani hii njozi ilikuwa na kuota wewe tu. Huwezi kuamini, nimelala usiku wa manane, nikawa nimeota sasa nanyanyuka pale, nasikia mlango wangu unabishwa hodi usiku wa manane. Nikaenda kufungua hivi, namulika tochi yangu, sioni mtu. Ghafla Hamad naangalia mbele hivi na kuona wewe. Na kuuliza mchumba wangu nini kimekukuta, unijibu. Ghafla ukatoka nje ukaondoka. Sasa wewe ni mtu wangu, siwezi kukuacha usiku kama ule. Nikajikuta sasa naanza kukufuatilia. Nikakuta kwenye ule mnazi wa nyuma hapa umejinamia hivi. Nakuuliza D2 nini? Nikakukumbusha mpaka mambo mengi ambayo mimi na wewe tukiwa tumekaa tunashauriana. Unijibu. Na kugusa hivi ukanyanyuka huyo ukakimbia tena. Mimi sijachoka nikawa nakufuatilia. Nikakuona upo na mtu umemsogelea hivi na yule mtu amenipa kisogo. Mimi nikawa nimekasirika, nikuchukue sasa tukazungumze ndani. Hafla yule bwana akageuka hivi. Anatisha vibaya sana. Mimi nikabidi nikimbie nikuache pale.
Pole.
Nishapoa. Nikaenda kujificha sehemu, yule bwana akaja mpaka pale. Akafunua majani hivi akaniona hivi, mimi nikapiga kelele nikajikuta nimekurupuka. Asubuhi hii hapa nimeamka. Na nilivyoamka tu naona tena mlango wangu huu unabishwa hodi, nikasema mama yangu au ndo kaja huku eh. Kufungua mlango nikakuta katoto kadogo hivi kama cha miaka 12 ama 10 hivi. Akawa amenipa barua, nikamuuliza umeitoa wapi? Akasema kuna mtu tu amenipa, amesema ametoka kijijini. Basi kweli baadaye nilivyotulia nikaipitia, nikakuta ujumbe wa baba pale. Ni kweli mwandiko wa kwake kabisa, nahitajika kijijini. Sasa kwa kuwa mke wangu mara nyingi unanishauri na wewe ni mke mwema, nikaona bora nikuite tuweze kushauriana nini nifanye mchumba wako.
Kwanza pole. Alafu pili, kutokana na ndoto uliyoota na baba tayari ameshatuma barua na umethibitisha kabisa ni mwandiko wa baba, mimi nakushauri mpenzi wangu tu uende, sababu inawezekana likawa ni tatizo kubwa.
Naam. Kweli.
Kwa hiyo kwa usalama wako nenda tu kwanza kwa baba, ujue kwanza nini anachokuitia na ukajua jinsi, yani kutokana na hii ndoto kwanza ukaelewe, labda anaweza yeye akawa ameelewa kitu, ni mtu mzima, anaweza akaambua chochote akakwambia.
Basi hili ni jambo zuri sana. Kwa kilugha cha nyumbani kule tunasema chite ukae. Yaani rudi nyumbani. Hili ni jambo zuri. Mimi nikushukuru sana. Hama hakika ukiona mwanaume yoyote yuko sawa, basi nyuma kuna mwanamke imara.
Kabisa.
Wewe la Hazizi ni mwanamke imara sana kwangu.
Sio mtu mzuri kabisa. Yaani mama Siwageni ni mwanga.
Mjomba Jojo, hicho unachozungumza una uhakika nacho?
Eh,
Maana sije kawa unachanganya ndoto za usingizini na maisha ya kawaida. Mama si wageni yeye huyo ninamjua mimi.
yule mwanga tena mwanga mkubwa, na hayuko peke yake hapa kijijini. Wako hivi. Mpaka udada anauza vitumbua hapa nyuma, wanayesukaga twende kilioni nywele tatu. Tunanuaga sana vitumbua kwake, naye mwanga vile vile. Siwageni.
Wewe mjomba, tafadhali bwana wewe. Mjomba sikiza, sije kawa umeambiwa na watu wanasema maneno ya kuambiwa, changanya na ya kwako upate uhakika wa mambo.
Mjomba, sijahadisiwa, macho yangu mawili haya namuona mama Siwageni yule pale, namuona udada yule pale, na wengine siwajui.
Naam mjomba.
Za huko utokako mjomba.
Ah, huko mjomba mjini tunashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, hofu na mashaka ni kwenu.
Huku kwema.
Sawa sawa. Na lingine mjomba, kabla sijafika hapa nilianza kupitia nyumbani pale. Cha kushangaza nikaona kuna hali ya ukimya, alafu mlango umefungwa na kimazingira ni kama nyumba ambayo imetelekezwa muda mrefu sana. Sasa sijaelewa, nikasema nipite hapa kwako pia naweza nikaambulia chochote juu ya wazazi wangu.
Pole mjomba, pole sana mjomba.
Mjomba, pole ya nini tena?
Unataka kujua?
Eh.
Kama mazingaombwe nija, kama mazingaombwe nija, kama mazingaombwe nija, dag dag dag, kama mazingaombwe nija, kama mazingaombwe nija, dag dag. Nifuate mjomba, nifuate mjomba.
Sawa.
Njoo, njoo. Geuka nyuma, geuka nyuma, geuka nyuma. Huku. Lete mikono. Saga, koboa, saga, koboa. Mfunue, mfunue. Jikaze, jikaze. Wewe ni mtoto wa kiume mwanego, jikaze. Jikaze, jikaze. Oh, mwana mwana, mwane mwane. Jikaze baba, jikaze, usilie.
Nimepata taarifa mwanao Mkweche ameingia katika hichi kijiji.
Nauma sana mjomba.
Jikaze mjomba, jikaze, ndo wanaume mjomba.
Sawa. Tuache hayo yote mjomba. Kikubwa nataka kujua ukweli juu ya wazazi wangu.
Mjomba, hichi kijiji kimevamiwa na uchawi mjomba, na ushirikina mjomba.
Hapa ile barua mjomba, mimi ndo nilokuandikia.
Shikamoo.
Marhaba. Umetoa wapi?
Na mtu hapo kanipa.
Na amesema imetoka wapi?
Kijijini.
Sawa.
Nimemtuma njiwa wangu akuletee mjomba.
Mjomba, usinifanye mtoto mdogo hivyo. Mimi mkubwa. Maana ule mwandiko nikiangalia ni wa babangu. Mwandiko wa babangu, sasa utaniambiaje kama kuandika baba? Tafadhali naomba nijue ukweli.
Mjomba, baba yako amefariki mjomba. Ameuliwa na mama yako kwa ajili ya ushirikina. Mama yako mshirikina wa kufa.
Ah. Kwa hiyo mjomba, mama amefikia hatua amekuwa mkatili kiasi hiki.
Ukatili wa kinyama. Mimi mwenyewe nimegombana naye mjomba kwa ajili ya ushirikina wake mjomba.
Kwa hiyo tunafanyaje mjomba wangu?
Mjomba, kinahitajika kibuyu kije. Mdogo wako amefariki na aliyekuwa nacho yule aliyeshika kile kibuyu ni maamuma, hana mbele wala nyuma. Mjomba, baba yako aliweka nadhiri kwenye mzimu, akapewa kile kibuyu, akaweka na damu yake mjomba, na wewe ni damu yake. Kaniletee kibuyu mjomba, tutaangamia, tutaangamia mjomba, mjomba.
Ah, mimi niko tayari kuyafanya hayo yote mjomba, na kuahidi. Lakini kabla sijafanya hicho kitu, mimi ningependa kujua kwanza kaburi la baba yangu liko wapi?
Unataka kujua kaburi la baba yako mjomba?
Ehe.
Obunye, obunye, obunye chesko obunye, obunye chesko obunye, obunye chesko. Nitakuelekeza mjomba, nitakuelekeza mjomba.
Naam mjomba.
Kile kibuyu kina nguvu sana mjomba, na hivi vita ni vikali mjomba. Hakikisha unapambana na kile kibuyu, ndani kina usembe mjomba, mjomba. Ukizidiwa nenda kwenye mto mkubwa, mwaga ule usembe. Hakikisha unaumwaga wote mjomba. Usipomwaga utakuwa hujatatua tatizo mjomba, tutaangamia. Ila ukimwaga wote mjomba, kijiji hichi kitakuwa kimetulia, himaya yote itakuwa shwari, baridi barafu mjomba.
Sawa.
Sawa,
Kwa hiyo unamaanisha mjomba, nikishachukua kile kibuyu nihakikishe usembe uliokuwa ndani ya kibuyu umeisha wote.
wote unaumaliza, unaumwaga kwenye mto mjomba.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Mimi na imani kabisa mimi umeongea kwa mtu sahihi na unanifahamu vizuri mimi. Kwa hiyo nitalimaliza tatizo, niamini mjomba wangu.
Pambana mjomba, fanya hivyo mjomba. Yange yange nipe kucha nyeupe, yange yange nipe.
Jitu la kale lenye madevu, vumbua dhahabu, kibuyu kishike kwa adabu. Yange yange nipe kucha nyeupe, yange yange nipe kucha nyeupe, yange yange nipe kucha nyeupe, yange yange nipe kucha nyeupe. Mjomba, mjomba. Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwia. Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwia. Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwia. Bibi kajabwela tumbo sokota katumba kubwia.
Mwakatobe, kwa nini unaingia kwenye mambo yangu?
Dada, una roho mbaya sana dada. Unaua watu dada, sio vizuri dada, unapata dhambi wewe dada. Sisi tumepewa mikoba dada, ili tusaidie watu, tuwe waganga. Wewe unafanya uchawi dada, unaroga watu, unaua watu, unapata dhambi dada, sio vizuri dada. Kama kweli mzazi wako aliyekuzaa kala sala, mtoto wa kima, una mambo wewe, una mambo. Nimeshaamini chochote kizuri hakikosi kasoro.
Kumbe ulichokipanda na ndicho unachokivuna sasa, sawa eh?
Mimi napita tu.
Kijana, najua unifahamu,
Ni kweli.
lakini mimi nakujua vizuri sana.
Aka?
Umempoteza baba yako,
Ni kweli.
umempoteza mdogo wako,
Kweli.
na kama haitoshi umempoteza na mjomba wako.
Ni kweli, hayo uliongea yote ni ukweli mtupu, hakuna uongo uliozungumza.
Anayesababisha haya yote ni mama yako mzazi. Mama yako mzazi ni mchawi mkubwa sana. Mama yako ni mchawi sana. Sasa mimi nataka nikutie nguvu wewe, ili uende ukasaidie kijiji chenu.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Unachotakiwa kufanya ni lazima ukipate kile kibuyu, sawa?
Ni kweli.
Na hichi kibuyu anacho maamuma ambaye hajui kushoto wala kulia. Utakapokipata hicho kibuyu, mimi ninaamini kabisa familia yako, kijiji chote utakisaidia wewe.
Sasa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Haya, sogea hapa nikutie nguvu. Piga magoti.
Eti. Kwani wewe ni nani?
Bado mapema sana, lakini utanifahamu vizuri. Kwa kifupi, kwa majina naitwa Mkweche. Na matatizo yote unayoyaona haya, ama hakika mimi ndo mkombozi.
Eh?
Na hao wachawi wanaokutokea mara kwa mara, kuna mtu mzima ambaye anakutokea wewe mara kwa mara pia,
Ni kweli namuona sana.
ambaye ni mtu mzima kuliko wachawi wote pale unawaona. Yule ni mama yangu mzazi.
Mamako?
Usiogope. Sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja ili tuyamalize haya matatizo. Hapa karibuni kuna mto wote.
Mto upo, nimeuona mto upo.
Unaweza kunipeleka?
Lakini kamkubwa, mimi nahofia usalama wangu, nahofia na maisha yangu. Mara nyingi huwa ananitokea, nahisi kama nitapoteza maisha.
Nami nakwambia mimi ndimi. Na ndio maana nikakwambia mimi na uwezo wa kumaliza hayo matatizo. Kwa naomba unipeleke hapo na hakuna baya lolote litakalokukuta.
Basi sawa, naweza nikakupeleka.
Tuelekee.
Mwanangu, acha kufanya hivyo.
Mama, lazima niwaangamize.
Wewe unajua sababu gani mpaka nafanya haya?
Mama, utanipa sababu gani wewe ya msingi wewe?
Chanzo ni baba yako.
Yangu bwana, nimekuita na mazungumzo kidogo.
Nakusikiliza.
Kutokana na wewe Muislamu na mimi ni Muislamu, na hiyo ndio imani yetu inapoturuhusu. Sawa mke wangu bwana. Mimi bwana nataka niongeze mke wa pili.
Nini?
Nimeona bora nikueleze kuliko kufanya tu jambo kimya ukaja ukasikia tu kwa majirani au kwa watu. Sio vizuri. Nataka niongeze mke wa pili ambaye wewe ni mdogo wako.
Swala hilo halitawezekana. Unanielewa vizuri?
Unasema? Haliwezekani kwa sababu gani sasa? Ina maana wewe uko radhi mimi ni kazini nje. Leo kuongeza mke wa pili, na imani yetu tunatuambiwa kabisa kwamba ukishakuwa Muislamu ukaona unajitosheleza kwa kila jambo, basi lazima uongeze mke wa pili. Kutoka wa pili anakuja wa tatu na wa nne. Unaona?
Turudi tena pale pale. Ina maana mimi sikutoshelezi, si ndio?
Hapana.
Na nishakwambia mke wa pili sihitaji. Na sitorudia tena. Unanielewa vizuri? Eh? Unanieleza mambo yako ya kipumbavu, kumbe ndio unanitia hapa unaeleza ujinga ujinga wako huo. Wewe mwanaume vipi? Umechanganyikiwa? Na nisije nikakusikia tena. Nataka nioe mke wa pili.
Kwani wakati nakuoa wewe nilimshirikisha nani? Mimi nimekuoa wewe nilishirikisha mwenyewe peke yangu. Leo nimeoa mke wa pili, nataka kuoa mke wa pili na kushirikisha wewe. Wanasema hutaki. Kwenda. Mimi kuoa nitaoa tu, wewe ni mke wangu. Kama ulipanga sheria hapa. Nimesema hivi, sawa? Wewe huwezi kwenda kuniulia mke wangu mtarajiwa.
Lakini baba Mkweche, jamani.
Hakuna za baba Mkweche. Naomba unielewe vizuri. Wewe umepewa mkoba na mama yako utumie kiuganga kwenda kutumia kiuchawi ili unikomeshe mimi. Kwa sababu unataka kubaki peke yako, kubaki peke yako kama nani?
Lakini mimi nilikuwa nataka nikae peke yangu.
Huwezi kubaki peke yako bana. Yaani hao dini ilikoanzia wamekwambia mmoja, wawili, watatu, wanne. Leo wewe uko peke yako, naongeza wawili, tena wawili tu. Unaweza kunifanyia balaa tena namna hiyo? Wewe unanitakia mema?
Ndio.
Sasa nasema hivi, mimi hakuna sio nijua kijiji hiki chote. Mimi ni mtu hatari sana. Au mliofanya yote ya kitoto kabisa. Sasa basi nitamaliza mmoja baada ya mwingine. Sina msamaha hata kidogo. Huwezi kunisababishia mimi nikae na mawazo kutwa mzima kwamba kwa ulichokifanya. Siwezi kuvumilia kabisa hata kidogo. Waeleze wenzako wote waliokushauri jambo hilo. Na kwenda zangu. Bana, nimekuja wakubwa kwenye msitu wenu wa mizimu. Huwa ni kawaida yangu mara kwa mara sana kuja kuomba kwa kila jambo ninalolitaka. Na naamini leo mtanisikiliza kijana wenu. Mimi nina matatizo yangu mazito huko nyumbani kwangu. Wameniulia mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo nimekuja kuomba. Nataka mnipe dawa ya kwenda kumaliza wachawi wote. Wote wote wanaonizunguka, zunguka, awe mke wangu, awe nani, awe nani, awe nani. Wote nataka dawa ya kumaliza kabisa. Kwa hiyo basi ndugu zangu, mizimu wote mlioko hapa, naomba mnisikilize na mnipokelee jambo langu kijana wenu. Sina mahala popote pa kwenda kulia tofauti na hapa. Kwa hiyo jamani, nawaombeni chonde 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 ndugu zangu, mnipe dawa iliyo mzuri, iliyo bora ya kwenda kumaliza wachawi wote.
Na mtakachonipa zawadi, basi naomba zawadi hiyo isiguswe na mtu mwingine wa aina yoyote zaidi ya damu yangu mimi ya karibu, na wala mchawi wa aina yoyote asiguse. Nashukuru wakubwa kwa kunipa zawadi hii. Naomba dawa hii iende kumaliza wachawi wote wanaonipenda wote, na mimi nikiwa kama mganga mkuu niongezeni nguvu mizimu ya kila jambo.
Babangu mimi?
Ndio. Ndio aliyesababisha haya.
Mama, hiyo pia sio sababu ya msingi. Kabisa, sio sababu ya msingi. Kwa dini yetu sisi ya Kiislamu, kama mwanaume ana uwezo wa kuoa wanawake watatu mpaka wanne. Sasa wewe hiyo sababu gani unataka kuileta wewe? Sio sababu ya msingi mama yangu. Wewe mama, hiyo ni roho mbaya yako, tuna lazima nivunje maagano. Sikia, sikia, sikia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usiwe na hofu yoyote katika moyo wako. Unaelewa? Endapo utakuwa na hofu utaharibu kila kitu. Sawa? Mimi nimeumia sana mama. Nimeumia sana mama. Kwa nini mama unakuwa mkatili kiasi hiki? Eh? Mama wewe wa kufanya mambo yote haya? Mama unakosea sana. Mama, ulichokifanya wewe ni upumbavu. Hayo ni mambo ya kipumbavu mama umefanya hivyo. Leo hii kweli mama inafikia hatua sasa tunampoteza, mimi nimepoteza mpaka mdogo wangu kwa sababu yako wewe. Kwa nini unafanya haya yote? Wewe ni mtu mzima mamangu. Sisi watoto tunatakiwa tujifunze kwako wewe. Tunajifunza nini sasa kutoka kwako wewe? Unakosea. Leo hii tumempoteza sasa mpaka mjomba kwa sababu yako wewe. Hawa vijana na nyinyi vijana, kwa nini mnakuwa mnakosea? Nyinyi ni nguvu kazi, ni nguvu kazi ya taifa nyinyi. Kwa nini tusijenge kijiji chetu hiki? Mnakuja mnafanya haya mambo ya kipumbavu. Kwa nini mnakosea jamani? Mimi naumia sana mama yangu. Naumia sana. Leo hii ningekuzalilisha mimi na kwa haki ya Mungu ningekuzalilisha mimi. Sema nimelinda tu heshima kwa sababu hata maandiko ya Mwenyezi Mungu anasema waheshimu wazazi wako muweze kuishi siku nyingi hapa duniani. Nikaweka tu heshima hiyo. Lakini nilikuwa na uwezo wa kuzalilisha, nikawaita watu wote kijijini, mngezalilika nyie. Nyuso zenu hizi mngeziweka wapi? Wewe mshikaji wewe mwanaume unaonekana kabisa una nguvu wewe. Mtu yote mweusi ana nguvu. Umeelewa? Wewe unatakiwa hapa ulime, kuna mashamba kibao unalima. Mbona sisi wanaume wenzako tunahangaika, tunapata maendeleo? Kwa nini uigi mifano kutoka kwa wengine? Unakosea ndugu yangu. We mwanangu nakwambia kweli nakuchana, wewe umekosea. Mama, hii tabia nisingependa ijirudie tena. Kwa nataka mniahidi hapa sasa hivi. Mniambie kabisa mtaacha hii tabia. Mtaacha hii tabia.
Ndio.
Sasa basi kwa maana hiyo nawaambieni tena. Nataka niwaambie kitu na mkirudia hicho kitu I say mtakufa. Nataka niwanyoe.
Eh?
Jamani. Jamani mama sio muelewa.
Mara nimekuja wakubwa kwenye msitu wenu wa mizimu. Huwa ni kawaida yangu mara kwa mara sana